East. Na mtazamaji, karibu katika ile sehemu niliyokuahidi ambapo tutazungumza na wawakilishi wa wadi. Huenda ni mwakilishi wako wa wadi ama Bwana Wambugu ambaye anawania kuwa mwakilishi wako wa wadi. Na kama nilivyokuarifu awali, ninaye Nathaniel Sinket ambaye ni mwakilishi wa wadi eneo la Kitengela, na tunaye Samuel Wambugu Kigo ambaye ni mgombea wa wakilishi wa wadi katika eneo la Mihango Embakasi East. Chama chake ni PDU, Party of Democratic Unity. Mheshimiwa, waheshimiwa, karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Nitaanza na wewe ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Je, majukumu ya MCA ni yapi? Kwa sababu kuna wale ambao pengine wanaingia hapo na hawajui hasa majukumu ya MCA ni yapi.
Asante sana. Majukumu ya MCA kulingana na katiba ni matatu.
Naam.
Moja ni uwakilishi, ya pili ni kuangalia mambo ya serikali ama hiyo tunaita kwa lugha ya Kiingereza kuangalia mambo ya kiserikali na ya tatu ni mambo ya kutengeneza sheria. Kwa hivyo majukumu ya MCA ni matatu kama nilivyosema, lakini ni kazi ambayo sio rahisi, kazi ambayo ni ngumu na watu wengi hawajaelewa haya majukumu matatu, lakini hasa haya ndio majukumu ya MCA.
Ugumu wake unatokea wapi? Kwa hayo matatu ni lipi ambalo ni gumu sana?
Ile ni gumu zaidi ni hii ya uangalizi wa serikali, kwa sababu saa ingine MCA haeleweki akijaribu kutoa sauti yake ili mambo yaende sawa sawa. Na imeleta sana tofauti sana na serikali ile tunasema ile kwa magavana. Tumegombana sana kama MCAs na magavana kwa sababu hawataki MCA waweze kuwasahihisha wakati wanapoenda kwa njia ambayo sio sawa. Kwa hivyo imekuwa sio rahisi sana na tumeonekana kama tunaingilia sana mambo ya magavana.
Lakini mara nyingi MCAs wamejipata pabaya kwa sababu wamekuwa wakinunuliwa. Iwapo gavana anataka kitu fulani kipite, ni kitu kidogo, na mara nyingi iwapo wanakataa kuwapa kitu kidogo, unapata kwamba huo mswada wa sheria ama lile ambalo wanataka liwasilishwe lipitishwe bungeni, wanalikanyagia. Kweli ama uongo?
Si kweli kabisa. Labda hatuwezi kusema ni hivyo katika kila mara, kwa sababu unajua katika kila institution lazima tu kuwa na hata katika National Assembly tumeona mambo kama yale. Saa ingine tunaona kama kuna wale ambao wanaweza kununuliwa, lakini hasa magavana hawajafurahia sana wakati ambapo wanaulizwa maswali na MCAs. Na wanapoulizwa maswali saa ingine wanaona kama wanaingiliwa kazi zao, na ndio hasa wanajaribu kutafuta sympathy saa ingine kwa wananchi wakisema wanataka kununuliwa, lakini haijafanyika namna hii.
Kwa hii miaka ambayo umekuwa MCA, kwa mtazamo wako unaona kwamba, tuzungumzie kaunti ya Kajiado, ma MCA wametekeleza majukumu yao kufanikisha ugatuzi ama wamenoa?
Naweza kusema tumefanya bidii kabisa kufanikisha ugatuzi.
Naam.
Ni vizuri ieleweke kwamba sisi ndio wale ambao tumejaliwa kuanzisha hizi institutions ya counties.
Naam.
Na wakati tulipoanzisha hizi ilikuwa ni institution ambazo ni mpya, ambayo haikuwa na mwelekeo, ambayo imewekwa sawa sawa. Hata utakuta katika sheria kama County Assembly utakuta hakukuwa na vifaa vya kufanya kazi, chambers hazikuwako, wafanyakazi hawakuwako, sheria ile ambayo inatoa mwongozo haikuwako. Lakini saa hii kama Kajiado County Assembly imekuwa tumeweza kusimamisha kabisa, imekuwa ni institution ambayo sasa ni imara kabisa. Na pia tumeweza kutekeleza majukumu yetu kama MCAs. Tumeweza kuangalia kwamba serikali ya county inafanya kazi sawa sawa. Tumeweza kuweka sheria tayari, sisi tumetengeneza kama sheria 17 ambayo saa hii inafanya kazi. Tuko na pia policies ambayo bado tumetengeneza. Tuko na miongozo mingine ambayo sasa ziko katika stages mbalimbali ya kuwa sheria. Kwa hivyo naweza kusema Kabisa tumeweza kufanikisha ugatuzi.
Naam, nitarejea kwako baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Wambugu, tuambie miaka 5 ambayo unataka kuongezewa, unataka kuwafanyia nini wakazi wa Kitengela? Basi nitakuja kwako mwakilishi wa vijana, nakuwa na kijana kweli. Vijana wanakuunga mkono ama wanakupiga vita?
Sana wameniunga mkono kabisa, na hii wakati wamesema tunataka vijana sababu ndio wanaelewa mashida zetu na zile vitu tunataka zibadilike zenye huku mtaani hazibadiliki.
Naam. Naam.
Ni kweli.
Je, unaelewa vipi majukumu ya mwakilishi wa wadi?
Kwanza naelewa kwanza mwakilishi wa wadi anafaa kuwa anawakilisha watu wake, watu wa hiyo eneo, hiyo wadi. Kitu ya pili ni kitu inaitwa oversight authority.
Naam.
Katika bunge ya county kuna wale executive, the governor and the ministers that are elected by the governor. Sasa tunafaa tuchunge hii mali yenye inatolewa na serikali hii ya county imeenda kwa zile mahitaji zenye ziko kwetu sisi katika wodi.
Naam. Na unapotafuta kuwa mwakilishi wa wadi, sera zako ni zipi? Ama ajenda yako ni ipi kwa wakazi wa Mihang'o?
Ajenda yangu ya kwanza ni maji. Ni sisi nadhani ni ile wodi peke yake Nairobi haina maji, sababu ni wale watu wako huko wako na maborehole za kibinafsi. Kitu ya pili ni madawa hospitalini. Hospitali tunazo zimetengenezwa mpya, lakini hakuna madawa na hakuna wauguzi. Kitu ya tatu hatuna soko. Na security pia, Mihang'o ikiwa karibu na Kayole, na umeelewa hii maneno ya vijana wa Kayole, tunaona ni kwamba security bado haijakuwa, yani usalama bado haijakuwa ile kiwango tungetaka.
Iwapo umekuwa ukifuatilia, natumai umekuwa ukifuatilia kwa sababu ni kitu ambacho pengine unataka sana kupata.
Kweli.
Je, ni mara yako ya kwanza ama umewahi jaribu kashindwa? Na iwapo ni mara yako ya kwanza, umekuwa ukiangalia bunge la kaunti ya Nairobi jinsi limekuwa likiendesha shughuli zake. Ni kitu gani kimekuchukiza sana ambacho unaona ukiingia huko utaweza kubadilisha?
Kitu ya kwanza ni mabarabara na mitaro hii ya kupeleka takataka. Ni kweli takataka imekuwa kila mahali kwa hii kaunti, hakuna mpangilio yani wa kuweza kusafisha hii eneo, yani mazingira mpaka inaharibika. Tena hatuna mabarabara na ukiangalia kwa ile pesa inatoka kwa the county inafaa kuwa inashughulikia hizi maneno, bora hazifanyiki. Tukiangalia ni kweli tumeachiliwa nyuma, ni kweli.
Chama chako ni PDU, Party of Democratic Unity.
PDU.
Mbona hiki chama? Unajua sasa hivi Wakenya waangalia vyama sana.
Ni kweli
Kina umaarufu upi katika eneo hili?
kwa kweli hii chama niliingia nayo mwanzo kabisa, sababu ilikuwa chama haiko kwa mlengo yoyote ya kisiasa. Sababu Nairobi hapo ama Mihang'o ni cosmopolitan area, yani kuna watu wa maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna wengi wenye wanaegemea hii mlengo ama hii ingine, lakini mimi nimekuja kama kuunganisha wote pamoja. Sasa ndio nikaona hii chama ya PDU ndio ile chama inanisikiza mahitaji yenye nataka kufanya na pia inatusupport sisi kama aspirants. Yes.
Kuna wale ambao wakiwa katika vyama kama PDU kwa mfano, kama si vyama vikubwa ambavyo vimekuwa na kura ya mchujo, ilikuwa inasemekana pengine unaogopa kura ya mchujo.
Kwa kweli hiyo si kweli, sababu mi hii chama nilianza nayo kabla ya wakati ya mchujo, sababu nilikuwa nataka chama yenye naweza fikia kwa urahisi na chama inaweza nisikiza mahitaji yangu ama mahitaji yenye tunataka kufanyia county ama ward. So chama sikuchagua sababu ya kuchujwa ama nini. Mi nilianza na chama yangu yenye niliona iko na mahitaji za kila watu, iko na walemavu, mahitaji za walemavu, iko na mahitaji za vijana na wale hawako kwa mlengo yoyote.
Mheshimiwa, uko kwenye chama kipi?
Mimi ni mgombeaji huru, my independent candidate.
Lakini ukiingia kama sasa ulivyo MCA, uliingia na chama cha TNA natumai.
Sawa.
Ilikuwaje tena ukaingia independent, ama watu wa Kajiado, watu wa Kitengela kidogo hawakufuatilii, ama siasa za ama kura za mchujo zilikuwa vipi? Pengine tuanzie hapo.
Mimi nilikuwa katika chama cha Jubilee.
Naam.
Lakini wakati wa mchujo, mchujo haukufanywa kwa njia ambayo ilikuwa hasa. Na wakati mchujo ilipoenda vile ilivyoenda, kwa sababu hakuna mchujo ambao ulifanywa. Kuna wale ambao walipendelewa ndio wakapatiwa nafasi, lakini wananchi wale ambao wanawakilisha walionelea niende katika nitafute, kwa sababu kura iko kwa wananchi. Kwa hivyo ndio nilisema nitaenda katika chama hicho cha nitajisimamisha kama mpiganiaji huru.
Naam.
Yeah.
Turejelee yale ambayo nilikuuliza. Je, ni mambo gani ambayo unajisifia kuwafanyia wakazi wa Kitengela kwa muda huu ambao umekuwa MCA wao?
Tumewahi kufanya kazi nyingi katika Kitengela. Kitengela kwanza ni mji ambao uko na makabila yote ya nchi hii. Na Kitengela iko na msukumo sana kutoka Nairobi. Maana sasa watu wa Nairobi wanahamia Kitengela. Kwa hivyo utakuta facilities nyingi katika mji wa Kitengela zilikuwa hafifu sana. Lakini tumeweza kuimarisha leo katika mji wetu, tumeweza kupigania, tuko na bus park mpya ambaye sasa hii inafanya kazi. Tumeimarisha mambo ya afya, hospitali yetu ambayo iko Kitengela tumeweza kuimarisha. Hata facilities ile ambayo inahusika na mambo ya kama facilities ya moto tuko nazo. Facilities za kuzoa takataka ziko. Tumewahi pia kujenga shule mpya mbili katika wodi yetu ya Kitengela, kuanzia ECD mpaka primary.
Naam.
Japokuwa hata hiyo haikuwa sana jukumu la county, lakini tuliandika barua turuhusiwe kujenga shule kwa sababu shule ilikuwa ni inahitajika sana wakati huu katika Kitengela. Pia tumeimarisha mabarabara mingi ambayo haikuwako, tumeweka mara, tumefungua zingine ambazo hazikuwako. Kwa hivyo tumeweza kufanya kazi nyingi kabisa. Tumejenga hospitali mbili mpya katika sehemu mbili katika wodi yetu, na pia tumeweza kuimarisha hata mambo ya security katika mji wetu. Tumeweka taa katika kila mahali na sasa kuna mwangaza wa kutosha. Kwa hivyo tumewahi kufanya kazi nyingi sana katika mji wetu.
Naam. Umezungumzia kituo cha mabasi na hapo nyuma kituo hicho kilipozinduliwa watu walikuwa wanalalamika sana, wanasema kimewekwa mbali, baadhi wanasema kuna kampuni fulani za mabasi ama za matatu ambazo zinapendelewa. Je, mlifanya vipi kuweza kusuluhisha utata huo? Na watu wameridhika ama wako hapo kwa lazima?
Kweli wakati wa mwanzo wale watu walionelea kama kituo kiko mbali, lakini leo wanakifurahia. Maana hata ile msongamano wa magari ambao ulikuwa unatusumbua pale katika katikati ya mji leo haipo tena. Na wale ambao walikuwa na hofu labda kuna kampuni moja ambayo itakuwa inapendelewa, tayari wameona sasa kila mtu ako na nafasi kabisa ya kufanya kazi. Kwa hivyo saa hii najua watu wameridhika na wamefurahia sana hiko kituo kipya cha mabasi.
Naam. Na basi ukipewa miaka mingine 5, una ajenda ipi? Sera ni zipi? Ni zile zile ama kuna sera mpya, una mipango mpya ambayo unapania kuwafanyia wakazi wa Kitengela?
Nikipewa nafasi wakati huu, kuna mambo mengi ambayo bado hatujamalizia, ambayo tunatarajia kumalizia. Kwanza ile shida ambayo iko sasa ambayo ni ndio tatizo sana katika Kitengela ni mambo ya maji. Na tayari kama county tumeweka mikakati ya kuleta maji safi Kitengela. Maji imekuwa ni kero kwa sababu yale mabwawa mingi ambayo ziko Kitengela zinatoa maji ya chumvi. Na hatujakuwa na maji masafi kwa sababu hata wale ambao walipewa jukumu ya kusupply maji katika Kitengela ambaye ni shirika la EPZ walipewa hiyo jukumu wakati mji wetu ulikuwa mdogo sana. Na saa hii tayari kaunti yetu tumepata kampuni yetu ambayo tumesajili tayari ambayo italeta maji katika mji wetu wa Kitengela.
Naam.
Pia katika maji ile yetu ambayo inatoka Nolturesh tayari tumefanya mipango na maji mengi sasa yataweza kufika katika mji wetu wa Kitengela. Pia tuko na mpango wa kutengeneza mabwawa makubwa. Tayari sehemu mbili tayari imetambuliwa ambayo itatuwezesha ama ambayo tuko na mpango wa kuweza kuzitengeneza ambayo tutazoa maji ambayo itakuwa ikisupply watu wa Kitengela na maji masafi. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana wakati huu, sheria ya Kenya ambayo inasimamia mambo ya counties inatoa nafasi ya zile sehemu ambazo zinakuwa miji ziweze kutengwa na kupatiwa Madaraka. Na mji wetu wa Kitengela imefikia wakati ambapo sasa inatakikana kuwa mji. Na nikipatiwa nafasi hii, hiyo ndio tutakimbizana wakati huu tuhakikishe kwamba Kitengela imekuwa mji, maana sasa bado inakuwa tu inawekwa katika ile kiwango ni kama rural area kama zile zingine ambazo ziko kama ambazo ziko na ziko mbali na miji.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kupitisha sheria Kitengela iwe itambuliwe kama mji.
Naam.
Tupewe status either a town ama municipality, kwa sababu tukipewa hiyo tutaweza kupata mapato, tutaweza kuangalia matatizo yetu kibinafsi na najua matatizo yale ambayo tuko nayo tutaweza kutatua kama mji. Kwa hivyo hiyo ni jambo lingine ambayo niko nayo. Tuko pia na matatizo ya kuongeza facilities. Mji unakuwa sana kila wakati, watu wanakuwa wengi na mahitaji ya shule pia yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hivyo pia tunataka kuongeza mashule na pia hata mahospitali katika mji wetu wa Kitengela.
Nikija kwako Kigo. Je, tuzungumzie kidogo siasa za kitaifa sasa tukiachana na mihango. Je, kwa urais unaunga mkono mrengo upi kwanza?
Kwanza
No.
nikiwa kama sababu nimepelekwa ile kuvukishwa daraja na chama yangu. Chama yangu hatujasimama kwa mlengo yoyote,
Lakini inaegemea upande upi?
hatuegemei pande yoyote. Hiyo tulifanya ikue ya kibinafsi, mtu ajisemee kibinafsi.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na wagombezi wakuu hasa wa urais, tuseme Jubilee na NASA? Je, unakubaliana na sera zao na jinsi wanavyoendesha kampeni? Kwa maana kuna madai kwamba wanaendesha kampeni za ukabila na kuigawanya Kenya. Maoni yako ni yapi?
Ni kweli tukiangalia zile mikutano imekuwa ya kisiasa, ni kweli kuna hofu ya machafuko, sababu kila hao viongozi hao wakubwa wetu hao viongozi wenye wako wakienda kila mahali, zile maneno wanatoa ni ingine ya kuchochea chuki. Lakini kwangu ningependelea kusema ingekuwa vizuri tufanye tuuze sera zetu mbali na kuingiliana kisiasa, sababu hiyo si haikuji kusaidia mwananchi. So ya muhimu sana ni tuuze sera zetu, tutafanyia wananchi nini. Kama ni wenye kwa serikali waseme tutaendelea na hii mipango yenye tuko nayo, tutaendelea naye, na hao wenye kwa upinzani pia wao pia wauze sera zao.
Katika mikutano yako ama pengine tuambie kwanza, wewe ni mgombea huru, sijui kama sasa unaunga mkono uongozi wa Jubilee baada ya kusema kwamba kura ya mchujo haikuwa sawa, na iwapo unaunga mkono, maoni yako tu kwa jumla kuhusiana na sera za miungano hii miwili NASA na Jubilee, msimamo wako ni upi?
Ukijaribu kuangalia milengo yote mbili utaona kama sera ni sawa. Kwa hivyo vile mimi naona hakuna ile utofauti sana ya sera kati ya hizi milengo zote mbili. Ile ambayo labda tunaweza kusema tunataka wajaribu kulete temperature chini. Mtu auze ile sera ako nayo, lakini temperature walete chini. Wacha tusije tukachochee ghasia. Lakini kwa saa hii mimi ni mpiganiaji, natafuta kura kivyangu. Kwa hivyo sasa mimi siungi mkono mrengo wowote.
Kuna baadhi ya wagombea huria ambao wameingia katika muungano wakasema wanaunda muungano wao. Je, uko ndani ya huo muungano ama pia uko kivyako katika huo muungano wa wagombeaji huru? Kwa sababu walikuwa kila upande unasema unaunga mtu fulani mkono.
Mimi niko huru. Japokuwa wakati huu hata wananchi wanaelewa mambo vile yalivyo. Na mimi najua watachagua mtu kulingana na sera yake na vile amesimama na vile wanamuelewa. Maana ukiangalia katika milengo yote miwili, hii mambo ya nomination hakuna ile ambayo wamefanya. Kama kwetu Kitengela, mrengo wa CORD hawakufanya nomination kwetu, mrengo wa Jubilee vile vile. Kwa hivyo saa hii wananchi hata wale ambao wanabeba tikiti, wengi wao wanasemekana wanabeba karatasi tu, lakini hawana ile mandate ya wananchi.
Kauli za mwisho tukimalizia.
Ya kwanza nitasema ndio wakati imefika wa mabadiliko, na sisi vijana ndio tuko na nafasi ya kuendeleza hii Hii nchi. Sababu ndio si ndio tuko na nguvu, si ndio tuko na ile motisha ya kufanya kazi. Kwa hivyo mi kwangu ningesema wakati hii tuangalie viongozi kulingana na sera. Tusiangalie chama, tusiangalie mtu ametoka kabila gani, tusiangalie mtu amekuwa kwa siasa muda gani, tuangalie huyu mwenye tunataka kuchagua atatufanyia nini. Sababu ukichagua kiongozi mbaya ndio mambo yako yote hiyo miaka 5 itakuwa mabaya. Kwa hivyo na pia naomba tarehe 8 mwezi wa 8 watu wa Mihango wanipigie kura tuweze kubadilisha hiyo mtaa yetu.
Naam. Sawa sawa, natumai watu wa Mihango wamekusikia na wamekutazama. Mheshimiwa wa Kitengela, kauli za mwisho tukimalizia.
Nataka kuwashauri watu wa Kitengela kwamba wakati huu ambapo tunaenda uchaguzi tuziangalie mambo ya chama. Vyama ni kama ile basi ambayo unapanda ikufikishe pale County Assembly. Na nataka pia kuwashauri kwamba wanapoenda kufanya uchaguzi wajue County Assembly ni institution ambayo ni ya muhimu sana.
Naam.
Kwa hivyo hata wakiangalia wale ambao watawachagua wahakikishe ni watu ambao wanaweza kutekeleza yale majukumu ambayo yamewekwa kisheria ya member of County Assembly.
Naam.
Kwa hivyo hata mimi ninataka niseme niko hapa na ninaomba tarehe 8 nichaguliwe ili nitimize yale ambayo bado hatujawahi kutimiza. Na niko na hakika tutawafanyia kazi kisawasawa.
Naam. Asante sana Mheshimiwa. Shukran sana, shukran kwa kuweza kufika. Kila laheri. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN Jumamosi hii.
Asante sana.
Na basi mtazamaji, tunaenda zetu na ninaenda kuandalia taarifa za KTN leo weekendi, lakini kwa sasa ninapoondoka mtazamaji, dau la elimu litafika katika mwendo wa saa 11, mwendo wa saa 12 ni kipindi cha Kimasomaso. Jina langu ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.